Jehova, toa sauti yako, e Yawe, nipo tayari sahihi.
Ee Jehova, ee Yawe, nipo tayari sasa.
Nifundishe Jehova, nionyeshe wewe, katika jina la Yesu.
Nifundishe Jehova, nionyeshe wewe katika jina la Yesu.
Neno lako linasema watu wako wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Neno lako linasema watu wako wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
E Yawe, Mungu mwema, nipe maarifa, kuangamia kunyamaza, katika jina la Yesu aliye hai.
Ee Yawe, Mungu mwema, nipe maarifa, kuangamia kunyamaza, kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen tena amen.
Amen.
Yesu makofi mazuri, asante praise. Mara moja fungua na mimi kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, alafu sura yake ni ya 13. Wafalme wa Pili sura ya 13, alafu mstari wake ni ule pale wa 14. Wafalme wa Pili 13 alafu 14. Neno la Mungu linasoma hivi pale: basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake, na ugonjwa huu uliompata Elisha ulimuua Elisha. Ninakufundisha leo na kesho katika kongamano yetu hii ya kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Ninakufundisha ujumbe wenye kichwa shinda ugonjwa wa kifo kwa kutumia uwepo wa Mungu. Shinda ugonjwa wa kifo. Naelewa kwamba utaushinda ugonjwa wowote wa kifo, utaushinda ugonjwa huo kwa kutumia uwepo wa Mungu. Ninapenda ufahamu, magonjwa ni moja ya silaha anayoitumia shetani kuua. Neno la Mungu linasoma kwenye kitabu cha Yohana. Yohana sura yake ni ya 10, alafu mstari wa 10. Neno la Mungu linasema mwizi wa haji, yaani shetani wa haji kwenye maisha ya mtu. Ukiona ameyasogelea maisha ya mtu, neno la Mungu linasema ujue amekuja kufanya kazi moja katika kazi zake tatu. Anakuja kuondoa vitu vya baraka. Biblia inazungumza kuiba, manake kuondoa lolote la baraka kwenye maisha yako. Akija akiyasogelea maisha yako, uwe na uhakika anakuja kuondoa vitu vya baraka. Lakini namba mbili, maandiko yanasema anakuja kuharibu. Shetani akiyasogelea maisha yako, uwe na uhakika anakuja kuharibu vitu fulani vinavyofanya vyema. Lakini namba tatu, unapoisoma Yohana 10:10, anasema anakuja kuua. Hebu inua sauti yako, sema kuua. Sasa nataka uelewe moja ya silaha ya ufalme wa giza, moja ya silaha anayoitumia kuwaua watu, na hata wewe ni shahidi, wengi wamekufa kwa magonjwa, ni kwa sababu hii ni kazi yake. Kuua ni kazi ya shetani, na moja ya silaha anayoitumia kuua ni ugonjwa. Na ndio maana ninakufundisha kwamba utashinda ugonjwa wa kifo, lakini ili uweze kuushinda ugonjwa wa kifo, elewa utasoma ndani ya siku hizi mbili jinsi ambavyo unautumia uwepo wa Mungu Ili kushinda ugonjwa wa kifo. Ikiwa kuna mtu ananisikiliza aseme haleluya. Imenenwa kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Imenenwa kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 13:14, Elisha akashikwa na ugonjwa. Alafu Biblia haishi kusema Elisha alipatwa na ugonjwa. Maandiko yanasema ugonjwa ambao Elisha ulimpata. Maandiko yanamaliza kwa kusema ugonjwa ule ulimuua Elisha. Ikiwa tunasikizana sema amina. Ninataka uelewe, magonjwa ni moja ya silaha anayoitumia shetani kuondoa watu. Unaweza ukapatwa na ugonjwa na ule ugonjwa ukakuondoa. Elewa, shetani atatumia ugonjwa ulionao kukuondoa. Ninanena kama nabii wa maisha yako, ugonjwa wote ulionao hautakuondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Hautamuondoa ndugu yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Ila nataka usome sawa sawa maandiko. Elisha akapatwa na ugonjwa.
Maandiko anasema ugonjwa ukamuua. Why? Ni kwa sababu shetani atatumia ugonjwa ulionao kukuondoa. Na ndio maana kuna watu wamekufa na magonjwa mengine ambayo
unaweza ukastaajabu hata wewe.
Ugonjwa ule ule ambao hujamuondoa mwingine wala hauna hofu hiyo, lakini kuna mtu anaondoka nao. Kwa nini? Ni kwa sababu shetani
atatumia ugonjwa. Kama unanielewa sema amina. Kukuondoa. Elisha
akapatwa na ugonjwa, na maandiko yanasema ugonjwa ambao ulimuua. Ninakutaka wakati wowote, haijalishi ni ugonjwa gani, wakati wowote ukishajijua kuna ugonjwa umeingia kwako, mara moja kataa shetani kutumia ugonjwa kukuondoa.
Kama kuna mtu amenielewa aseme haleluya. Yaani ukileta mchezo watu wenyewe watashangaa. Kuna watu wanakufa na typhoid tu, lakini kuna watu wanapona typhoid. Kuna watu wanakufa na malaria tu, homa ya kawaida tu wanakufa, lakini kuna watu wanapona.
Ni kwa sababu elewa kibibilia, shetani ana kazi tatu, na kazi yake moja ni kuua. Na nataka uelewe, anatumia ugonjwa kama silaha au mlango wa kumuondoa mtu. Lakini hata Yesu alithibitisha kweli hii. Angalia na mimi kitabu cha Yohana sura yake ni ya 11. Hata Yesu mwenyewe aliwahi kuthibitisha hilo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana 11, wewe utaanza mstari wa kwanza mpaka 44. Mimi nasoma mistari michache hapa. Maandiko yanasema mtu mmoja jina lake Lazaro, na ni rafiki wa Yesu, akawa hajiwezi. Hajiwezi manake amepatwa na ugonjwa fulani. Maandiko yanasema dada zake Martha na Mariam wakatuma wajumbe waende kwa Yesu mahali anahubiri, mahali anahudumu, wakamwambie Yesu, yeye unayempenda hajiwezi, ana ugonjwa na hali yake sio nzuri. Yesu alipoambiwa namna hiyo, Yesu alisema hivi, ugonjwa alionao sio wa mauti. Maana nini? Yesu anakubali kwa habari ya ugonjwa wa kifo. Punga mkono wako juu kama tunasikizana. Maana alisema ugonjwa alionao sio ugonjwa wa mauti. Yohana 11 mstari wa 4. Na Yesu aliposikia hayo, yapi? Ya kwamba Lazaro hajiwezi, ana ugonjwa na hajiwezi. Yesu alisema ugonjwa huu alionao Lazaro sio wa mauti. Na mimi nakufundisha, shinda ugonjwa wa mauti kwa kutumia uwepo wa Bwana. Hivyo hata Yesu anakubali kuna wakati utapandwa ugonjwa ndani yako na huo ugonjwa utakuwa wa mauti. Hivyo Yesu anakubali kuna magonjwa ya kifo yataingia ndani yako, na ugonjwa ni ukweli umekuja kukua. Simama tena juu, sema mimi nimekataa kwa jina la Yesu aliye hai, sintalala kwa ugonjwa wowote. Endelea kutamka, endelea kutamka ombi.
Mimi nimekataa kwa jina la Yesu, sintalala kwa ugonjwa wowote, sintalala kwa ugonjwa wowote. Mimi nimekataa, nimekataa, sintazika mwanafamilia yangu kwa ugonjwa wowote, nimekataa kwa jina la Yesu.
Jesus, kaa chini taratibu hapana mwa Bwana. Ninakufundisha nini? Shinda Shinda ugonjwa wa kifo kwa kutumia uwepo wa Mungu. Na nimekuonyesha Wafalme wa Pili 13:14, Elisha akafa kwa ugonjwa aliokuwa nao, ugonjwa wa mauti huo. Lakini Yesu anakubali kwa habari ya ugonjwa wa mauti au ugonjwa wa kifo. Maandiko yanasema alipoambiwa rafiki yako Lazaro hajiwezi, Yesu alichungulia katika roho, na alipochungulia katika roho akasema, lakini ugonjwa alionao sio ugonjwa wa mauti.
Maana anakubali kuna ugonjwa wa mauti. Kama unanielewa sema haleluya.
Sijakusikia, inua sauti yako sema haleluya. Ninapokufundisha leo shinda ugonjwa wa kifo kwa kutumia uwepo wa Mungu, ninataka nikufundishe kiundani namna nne. Andika hapo, namna nne ugonjwa fulani alionao mtu unafanyika kuwa ugonjwa wa kifo. Nikufundisha hapo, halafu tuombe sana, halafu tutaendelea kesho na maarifa mengine kwa habari ya kushinda ugonjwa ulionao, ugonjwa wa kifo kwa kutumia uwepo wa Bwana. Lakini leo nataka uelewe namna nne ugonjwa fulani alionao mtu unafanyika ugonjwa wa kifo. Njia nne ambazo Biblia imethibitisha ugonjwa wote ulionao unaweza ukafanywa kuwa ugonjwa wa kifo chako. Sasa elewa, kuna namna nne au kuna njia nne. Ugonjwa ukishaingia ndani yako, kuna namna nne au njia nne ambazo ugonjwa ulionao utaenda kufanywa kuwa ugonjwa
wa mauti yako.
Na watu wengi kwa kukosa maarifa wameendelea kuangamizwa kwa magonjwa walionayo. Nimekwambia ndio maana hata wewe unajua kwenye historia ya ndugu zako ambao tayari wametangulia, wapendwa wako waliotangulia, utaona kwenye ile historia kuna watu hata wewe unakubali ripoti ilisema amekufa kwa ugonjwa fulani. Sasa elewa, kuna namna nne. Ugonjwa wote ukishakuwa ndani yako, kuna namna nne au njia nne. Ugonjwa huo ukikosa maarifa utatumika kama ugonjwa wa kifo au ugonjwa wa mauti yako. Nimekuambia ukikosa maarifa. Hii ndio maana ugonjwa kama ule ule ambao mwingine ulimpata na haukumuua.
Kama unanielewa sema amina. Lakini kuna mtu ulimpata na ulimuua. Maana yake hizo namna nne, moja ilitenda kazi.
Nikakwambia kuna magonjwa wala si magonjwa ya kifo. Yaani wengi wamepata malaria na wametoboa, walipona, maisha yanaendelea. Lakini kuna mtu alipata malaria na aliondoka licha daktari kufanya jitihada zote. Elewa, kuna namna nne, lazima ujue hilo, ambazo ugonjwa wote ukishakuwa ndani yako unaweza ukatumiwa kuwa ugonjwa wa kifo chako. Njia ya kwanza au namna ya kwanza, njia ya kwanza au namna ya kwanza, ugonjwa unafanyikaje kuwa ugonjwa wa kifo? Namba moja, roho ya kifo au roho ya mauti itakaa mara moja ndani ya ugonjwa huo alionao mtu na itamuua mtu kwa njia ya ugonjwa huo. Elewa namna ya kwanza ni roho ya kifo. Ninataka uelewe kifo ni roho kamili, kama ambavyo uzima ni roho. Yaani watu wanaingiziwa roho ya uzima. Unapomwona mtu aishi, maana yake ndani yake inakaa roho ya uzima. Alafu roho ya kifo itaingia. Inaingia kupitia nini? Ndio nimekuambia mtu atapata ugonjwa fulani, na mtu akishakuwa na ugonjwa fulani lazima aelewe, awe makini ya kwamba roho ya kifo itakaa ndani ya ugonjwa, na ikishakaa ndani ya ugonjwa utaona mtu anavyohangaikiwa, atatibiwa matibabu yote, hatoboi, haponi, hali yake inaendelea kuwa mbaya, inakuwa mbaya kwa ugonjwa upi? Ugonjwa huo. Na baadaye watakwambia amekufa kwa ugonjwa huo. Nini kinakuwa kimetokea? Roho ya kifo ilipoona una ugonjwa huo, mara moja ilitumwa roho ya kifo na ikakaa.
ndani ya ugonjwa huo ulio ndani yako, na ndio maana mtu anaondoka. Ninanena kama nabii wa maisha yako, roho ya kifo ndani ya ugonjwa alionao ndugu yako itoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Piga kelele, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu.
Roho ya kifo iliyokaa ndani ya ugonjwa, ugonjwa nilionao, ugonjwa alionao ndugu yangu yoyote, roho ya kifo leo toka.
Roho ya kifo iliyokaa ndani ya ugonjwa, ugonjwa ugonjwa ndugu yangu, roho ya kifo leo toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Rabababa.
Sasa inua mkono wa kulia juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai, ugonjwa wowote ulio ndani yangu ninaofahamu na nisiofahamu, ugonjwa wowote ulio ndani ya ndugu yangu nimekataa leo, nimekataa.
Leo kwa jina la Yesu. Ugonjwa wowote ulio ndani yangu ninaofahamu nisiofahamu, ugonjwa wowote ulio ndani ya ndugu yangu nimekataa leo, nimekataa.
Roho ya kifo haitakaa, haitakaa, haitakaa ndani ya ugonjwa huu kwa jina la Yesu aliye hai.
Roho ya kifo haitakaa, haitakaa, haitakaa ugonjwa kwa jina la Yesu.
Amen. Tena amen.
Tena
Kwa Yesu makofi mazuri. Yesu alipoangalia katika roho hakuiona roho ya kifo
ndani ya ugonjwa aliokuwa nao Lazaro. Punga mkono kama kuna mtu anaelewa vitu na kufundisha.
Uwe makini sana ugonjwa wote unapoingia ndani yako. Wewe usiseme ugonjwa huo hauui. No. Hata ugonjwa ambao huo hauui, kuna watu umewalaza. Ni nini huwa kinatokea? Ukishakuwa na huo ugonjwa, roho ya kifo, sema amina,
itakuja kukaa ndani ya huo ugonjwa. Na ndio hapo unapambaniwa.
Na utakachoshangaa, wengine hawakupambaniwa kama nyie mlivyompambania ndugu yenu, na walipona kirahisi. Iliwezekanaje ndugu yetu alipambaniwa kiasi kile na hakupona? Ni kwa sababu hamna maarifa, na watu wa Mungu wakikosa maarifa wanaangamia. Ugonjwa huo, roho ya kifo ilikaa ndani ya ugonjwa huo. Ndio maana vyote mlivyofanya havikuweka.
Mwisho wa siku ugonjwa ulimuondoa. Kama unanielewa, punga mkono wako juu.
Sasa mwingine unaona
watu wanashangaa tu,
aliumwa tu kichwa,
aliumwa tu kichwa,
alilalamika tu kichwa, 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 alafu baada ya masaa mawili ameondoka. Nini kinachokuwa kimetokea? Kwamba ugonjwa ulipokuja, mara moja waovu walipoona hilo, waliituma roho ya kifo ikakaa ndani ya ule ugonjwa, imemuondoa yule ndugu. Leo mwanaume yoyote, mwanamke yoyote mwovu anayeachilia roho ya kifo kwa wapendwa wako, adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema ninakataa. Pastor Mbela, unanielewa? Saa unaugusa, umlinde mpendwa wako, waovu wasipate taarifa, maana wakipata taarifa wanaipeleka roho ya kifo ikakae
ndani ya ule ugonjwa. Na ndio maana watu wanakufa, wanakufa na magonjwa mengine hata huwezi kuelewa. Punga mkono wako juu kama unaelewa vitu nakufundisha hapa.
Sasa leo roho ya kifo nyuma ya ugonjwa alionao ndugu yako, nimeng'oa roho ya kifo kwa jina la Yesu aliye hai.
Yaani wao nielewe, haijalishi ni ugonjwa gani, toa roho ya kifo. Anaweza akabaki na ile ripoti lakini hafi. Kama unanielewa sema haleluya. Anabaki na ile ripoti lakini haondoki.
Why? Roho ya kifo haijapewa nafasi kukaa ndani ya ugonjwa ule na kumuondoa mtu. Punga mkono wako juu kama unanielewa. Nenda kwa watu saba, piga bega lake, mwambie kama wewe uelewi mimi naelewa. Piga bega lake, mwambie kama wewe uelewi mimi naelewa. Ninakufungua mchana wa leo. Ikiwa wako wanaokusikilizia kwa sababu wanajua ripoti ya ugonjwa ulionao, wewe ugonjwa hautakulaza kwa jina la Yesu aliye. Kwa nini huo ugonjwa hautakulaza? Roho ya kifo inadhibitiwa, haitakaa ndani ya ugonjwa kwa jina la Yesu aliye.
Kama unanielewa sema haleluya.
Namna nne kwa nini ugonjwa hata wa kawaida
utamlaza mtu, roho ya kifo
itakaa nyuma ya ugonjwa huo, halafu utalala. Elisha akafa kwa ugonjwa uliompata.
Ina mkono kulia juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu.
Mimi ninakataa roho ya kifo, roho ya kifo haitakaa nyuma ya ugonjwa na kuniondoa.
Mimi ninakataa roho ya kifo, roho ya kifo haitakaa nyuma ya ugonjwa na kuniondoa.
Mimi ninakataa roho ya kifo haitakaa nyuma ya ugonjwa alionao ndugu yako na kumuondoa.
Ninakataa roho ya kifo haitakaa nyuma ya ugonjwa alionao ndugu yangu na kumuondoa.
Nimekataa kwa jina la Yesu aliye hai.
Nimekataa La Yesu.
Sema amen tena amen.
Tena amen.
Njia ya kwanza, roho ya kifo itakaa nyuma ya ugonjwa, na ugonjwa unakuwa roho ya mauti. Nimekuambia kifo ni roho kamili, kama ambavyo uzima ni roho kamili. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi. Biblia inasema pumzi ya uhai, manake akampulizia roho ya uhai.
Kama unanielewa sema haleluya. Maandiko yanasema mtu akawa nafsi hai, manake ameingiziwa roho ya uhai. Waovu wanajua hiyo, na wao wataingiza roho ya kifo.
Majira gani huwa wanayatazama na kumwingizia mtu roho ya kifo? Mtu anapokuwa na ripoti ya ugonjwa fulani, waovu watapeleka roho ya kifo, na ile roho ya kifo itakaa
nyuma ule ugonjwa. Alafu akifa nyie wote mnasemaje? Amekufa na kisukari. Mwambie jirani yako, lakini kuna watu wanaishi na kisukari. Nisaidie kuhubiri basi. Mwambie amekufa na BP. Afu mwambie kuna watu wanaishi na BP. Kama unanielewa sema haleluya.
Maana yake nini? Roho ya kifo
haijapewa nafasi kukaa nyuma ile kisukari.
Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ndiye ninayemhubiri kwenye maisha yako. Watu wako kwenye moto lakini hawateketei. Inawezekanaje wako kwenye moto hawateketei? Roho ya kifo imedhibitiwa, haijaenda kukaa nyuma ya ule moto. Unaweza ukawa na ugonjwa fulani na hauteketei. Wanaokuhesabia siku, ninanena kama nabii, aibu itawapata kwa jina la Yesu aliye hai. Aibu itawapata kwa jina la Yesu aliye hai. Aibu itawapata kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaojua unasafa na ugonjwa huo na wanakuhesabia miaka, wanakuhesabia siku, hawajajua wewe unayo maarifa, umeidhibiti roho ya kifo, haitakaa nyuma ya ugonjwa. Watakuona unapangua mwaka baada ya mwaka. Piga kelele, sema amen tena amen.
Amen.
Gonjwa, njia ya kwanza, roho ya kifo itakaa nyuma ya ugonjwa. Punga mkono wako juu kama unanielewa. Twende njia ya pili. Ninafundisha namna nne ya ugonjwa fulani
alionao mtu unafanyika ugonjwa wa mauti.
Nimeshakuonyesha Biblia inakubali kwa habari ya ugonjwa wa mauti. Namba moja, roho ya kifo nyuma ya ugonjwa. Namba mbili, waovu. Ninaposema waovu,
wewe nielewe, wachawi, watu waovu,
mawakala wa giza. Njia ya pili, ugonjwa unafanyikaje kwa ugonjwa wa mauti? Namna ya pili ni waovu, mawakala wa giza. Watafahamu mtu ana ugonjwa fulani na wao watamuua
kwa kisingizio cha ugonjwa.
Nataka nielewe, wao
ndio wanaoua.
Maadamu wao wamejua ana virusi vya ukimwi, ana kansa, ana kisukari, ninataka uelewe waovu kwa maana ya mawakala wa giza. Wao wakishafahamu, wao wakishafahamu, wao ndio watakaoua mtu huyu, wao ndio watakaomuondoa mtu huyu.
Kama unanielewa sema haleluya. Ripoti itakayosimama ni ya ule ugonjwa.
Unamwona ndugu yako ana ugonjwa, amelala hospitali, alafu anakuja kuonwa na vile unavyopenda kuhurumiwa. Ukiugua unasambaza taarifa zako, ukiugua unawataka watoto waseme kila mahali. Sasa taarifa zinafika mpaka kwa mawakala wa giza.
Kwamba okay. Okay. Kumbe anaumwa. Kumbe amelazwa.
Halafu wao ndio wanaoua wao,
wala sio ule ugonjwa.
Wao Wanachotaka ni kupata tu hiyo taarifa, alafu wao ndio wanaomuondoa mtu. Lakini wakishamuondoa mtu,
Mnapoenda kuchukua maiti pale hospitali, ndugu yenu alikufa kwa nini? Mnataja ugonjwa. Paulo anasema hatuko gizani. Kama unanielewa sema haleluya. Hatuko gizani. Watu watalala na watatoka wamepona. Nasema watalala na watatoka wamepona.
Waovu watapata, na wakishapata taarifa wao ndio wanaoua.
Halafu wakiua wote mnakubali. Ndugu yetu alilazwa nini? BP zilienda juu. Mwambie yani yako unaelewa, lakini usimuogope, nimekutuma mimi, mtolee macho, mwambie unaelewa, unaelewa.
Yani hajafa kwa sababu ya ule ugonjwa, amekufa kwa sababu mawakala wa giza walipata taarifa, na walipopata taarifa wao ndio wamemlaza huyo mtu. Lakini wao utaona ripoti ya daktari inavyoandikwa, itaandikwa ugonjwa ule ndio uliomuua. Ninyi watu wa Mungu, kama tuko pamoja, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai. Bado hujakasirika, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai. Wakala yoyote wa giza anayetaka kuua yoyote kwenye familia yao kwa kisingizio cha ugonjwa, leo kwa sauti, leo mwovu huyo anaharibiwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Yote anayetaka kuua yeyote kwenye familia kwa kisingizio leo uovu haribiwa kwa jina la Yesu.
Endelea kufanya vita, shusha mwovu huyo anayesikiliza sikiliza nani ana ugonjwa, mshushe mwovu.
Rababababababakora tunuka kwa jina la Yesu. Rabasheketa yeyote wakala wa giza anayetaka kuniua, kumuua yeyote ndani ya familia yangu kwa kisingizio cha ugonjwa, leo anadondoshwa. Tunuka kwa damu ya Yesu. Rekeza
Jesus, inua mkono kulia juu, sema leo.
leo
Bado hujaomba, sema leo.
leo
Mchawi yoyote, toa sauti, mchawi yoyote anayetafuta kuua yoyote kwa kisingizio cha ugonjwa, popote alipo, dondoka kwa jina la Yesu aliye hai.
au yeyote, chawi yeyote anayetafuta kuua yeyote kwa kisingizio cha ugonjwa, popote alipo, Yesu.
Amen tena amen.
Amen.
Elewa, kuna wakati mgumu kama familia inauguza. Sio kwamba ni wakati mgumu kwa sababu ya ugonjwa alionao ndugu yao, ila ni wakati mgumu kwa sababu waovu wakipata hii taarifa.
Kama unanielewa sema haleluya. Wao ndio watakao mlaza huyu mtu
Lakini kila mtu anaamini,
amekufa kwa ugonjwa.
na ndio maana watu wanakufa sana wakiwa wagonjwa. Ila mimi ninachokukataza, usizani wanapokufa wakiwa wamelazwa hospitalini, wakiwa wamelala kwenye majumba yao, wako njiani wanapelekwa hospitali wanakufa, usiwe unadhani kinachowaua ni ule ugonjwa. Hapana, wanaowaua ni mawakala wa giza.
Alafu wanajua kila mtu ataamini ni ule ugonjwa aliokuwa nao. Ikiwa tunaelewana, punga mkono wako juu.
Sasa mimi sijajua umewapoteza ndugu zako wangapi na wameondoka kwa kuonewa, na wote mliamini ni ule ugonjwa, ila ninachojua Mungu wangu ni Mungu wa kisasi. Leo kabla jua halijazama, yoyote aliyewalaza ndugu zako kwa kisingizio cha ugonjwa adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Ezekieli 13, alafu mimi nasoma mistari michache tu. Ezekieli 13 mstari wa kwanza unasema, neno la Bwana likanijia. Ngoja mimi nasoma kuanzia mstari wa 17. Na wewe mwanadamu, kaza uso wako. Ezekieli 13:17. Na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wanaotabiri kwa akili zao wenyewe. Tabiri wewe juu yao, waambie hivi, Bwana Mungu anasema hivi. Sikiliza kwa makini. Bwana Mungu anasema hivi, ole wao wanawake wanaoshona hirizi katika viungo vyote vya mikono yao, wanaoweka leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu, ili kuziua roho za watu ambao haipaswi kufa, na kuwaacha hai wanaopaswa kufa.
Tuna mtu hajanielewa hapa.
Wao wachawi ambao wameweka hirizi kwenye mikono yao, na wameweka hirizi ili wawinde roho za watu ambao hawapaswi kufa. Elewa, kuna mtu anaripoti ya ugonjwa fulani
lakini hapaswi kufa,
ila waovu wakishauona ule ugonjwa, wao ndio watamuinda, watamuua, alafu nyinyi nyote mnaamini
amekufa kwa ugonjwa. Kama unanielewa sema haleluya.
Sasa nimekuonyesha kitabu cha Yohana sura yake ni ya 11 mstari wa kwanza mpaka 44, lakini nimekuonyesha mstari wa 4 Yesu anaposema hivi, ugonjwa alionao Lazaro
sio ugonjwa wa kifo.
Lakini mimi na wewe tunajua Lazaro alikufa. Sasa Lazaro anakufaje? Nini kimemuua Lazaro? Ezekieli inasema, ole wenu ninyi wanawake wachawi mliovaa hirizi kwenye mikono yenu ili muwinde roho za watu ambao hawapaswi kufa. Ikiwa unanielewa sema haleluya.
Ila ameanza kusema mnawavika leso katika roho alafu mnawaua. Sasa Yesu alisema ugonjwa wa Lazaro sio wa kifo. Lazaro alikufaje? Ukisoma maandiko, Lazaro alipoamshwa na Yesu, Lazaro alipofufuliwa na Yesu, mstari wa 43, Yohana 11:43,
na Yesu akisha kusema hayo akasema kwa sauti kubwa, Lazaro toka huku nje, toka nje ya kaburi.
Akatoka yule aliyekuwa amekufa, amefungwa sanda miguu na mikono, na uso wake umefungwa leso. Hiyo leso imetajwa kule nyuma. Kama unanielewa sema haleluya. Hivyo kama Yesu alisema ugonjwa usio wa kifo, na bado Lazaro alikufa, na leso inatajwa kwa namna za kiroho, wanawavika leso afu wanawawinda, wanawaua kwa kutumia ugonjwa. Manake Lazaro aliuawa na waovu. Kama unanielewa sema haleluya.
Nyuma ya ugonjwa ule, namna ya pili, waovu wanaua watu, alafu akishaua kila mtu anaamini ndugu yake mpendwa wake huyu amekufa kwa ugonjwa ule. Na ndio maana nikakwambia ujihadhari sana unapokuwa na ugonjwa fulani, unapokuwa na ugusa ndugu yako ugonjwa fulani, uelewe waovu hizo ndio taarifa wanazozitaka. Wanataka taarifa ya nani, nyumba, familia ipi ni mgonjwa wao
wanamuondoa. Alafu ripoti inasimama vizuri ya kwamba huyu mtu amekufa kwa ugonjwa. Lakini uelewe vitu hivyo ni uongo,
manipulation ya waovu kabisa, wanaua wao. Nimekusomea Ezekiel 13, ole wenu nyinyi wachawi ambao mmeshona irizi kwenye mikono yenu, alafu mnawaua watu ambao hawapaswi kufa. Saa ngapi wanawaua? Moja ya saa wanawaua ni saa ile
mtu ana ripoti ya ugonjwa fulani. Ni wakati mgumu sana, na nimekuambia uwe makini sana unapokuwa na ripoti ya ugonjwa. Sio kila mtu anatakiwa ajue. Ngeukia nani akamwambia sio kila mtu anapaswa kujua. Watu wengi ambao walikuwa wagonjwa na taarifa zilienea sana, magonjwa yale yaliwaua kwa sababu zile taarifa zilifika kwenye masikio ya waovu. Narudia tena.
Na tatizo lako ni kupendwa, kuhurumiwa. Yale unapenda tu
zile juisi juisi na zile 2000 na 5000 wanazo, wakikutembelea wanasema pole, utanunua machungwa basi, kuliko ufe hiyo 5000 isije. Kama unanielewa sema haleluya.
Kwa sababu unapakwa taarifa zimeenda mno, zimefika mpaka kwenye sikio la mwovu, na ndio wanavyomaliza watu. Hivyo wanakulaza na wanakulaza,
alafu ripoti inasema ugonjwa fulani, ugonjwa fulani. Lakini nataka ujue wanaoua ni wao. Na Ezekiel inasema mnawaua watu ambao hawakupaswa kufa.
Kwa kuna watu wana ugonjwa fulani lakini hawapaswi kufa kwenye ugonjwa. Ikiwa tunasema sema amina.
Lakini waovu wakifahamu wao wanaimaliza kazi, alafu kila mtu anaamini. Wanatusomea makaburini, akaanza kuumwa tarehe fulani mwezi fulani, akahangaikiwa hospitalini mpaka alipotwaliwa. Na sisi wachungaji tukienda kuzika tunasema Bwana alitoa, Bwana ametoa. Wengine Bwana hajatoa, ni waovu wamemaliza kazi. Muovu yoyote anayedhani atamaliza kazi kwa sababu ndugu yako fulani ripoti ya ugonjwa, kila alichotaka kumfanyia ndugu yako
kimpate yeye mara saba kwa jina la Yesu aliye hai. Njia ya tatu Ikiwa unanielewa sema haleluya yenye afya. Haitoshi, ikiwa unapata maarifa sema haleluya ya afya. Ninataka ndugu yako akiwa na ripoti ya ugonjwa uipinge roho ya kifo kwamba hautakaa nyuma ya ugonjwa, lakini upinge waovu. Hakuna mwovu atakayetumia ugonjwa kumlaza ndugu yako.
Ujue ndio maombi unayoomba, alafu ndugu yako anapona, anaendelea na maisha. Punga mkono wako juu kama unaelewa vitu unavisema. Nje ya hapo utawazika ndugu zako. Alafu mnadhani sifa, wameshajua nyie mnapata kansa sana. Wameingia wao sasa. Kila ukipata kansa kidogo tu chali, alafu anasema kama babake alivyokufa na kansa, kama bibi yake alivyokufa na kansa. Huo unawaambia mimi sio bibi. Mjomba wangu alikufa na kansa, mimi sio mjomba. Kama unanielewa sema haleluya. Ukikosa ufahamu watawamaliza wote kwa ugonjwa wa kansa. Wengi mnalala kwa hiyo ripoti na mwakubalia waovu. Piga nayo bega, mwambie nani amekuambia ukiwa na kisukari lazima ufe? Humo ndani yako kuna kisukari, lakini na Yesu anaishi humo ndani yako. Humo ndani yako kuna kisukari, lakini roho ya uzima, Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Nani amekwambia ndicho kinachokuwa? Wanakuwa wao. Na leo watajua waligusa pengine.
Waligusa ndugu zako, waliwaondoa ndugu zako. Leo watalia na hawatanyamaza kwa jina la Yesu aliye hai.
Na lazima uwe na haya maarifa. Ukikosa maarifa watakuangamiza.
Njia ya tatu au namna ya tatu, ugonjwa unafanyika ugonjwa wa mauti. Moja, nimekuambia namba moja, roho ya kifo nyuma ya ugonjwa. Namba mbili,
wao wakishajua kuna ugonjwa wanamaliza kazi wao.
Lakini namna ya tatu au njia ya tatu, maneno yanayotamkwa
juu ya ugonjwa alionao mtu. Maneno
yanayotamkwa juu ya ugonjwa alionao mtu. Yaani mara moja ukishakuwa na ugonjwa fulani unatamka maneno gani? Unapokuwa na huo ugonjwa wewe mwenyewe unatamka maneno gani? Watu ambao wanajua kwamba una huo ugonjwa wanatamka vipi?
Wanatamka vipi? Ujue yale maneno ndio yanayosababisha ule ugonjwa unakuwa ugonjwa
wa kifo. Mithali 18:21. Mithali 18 alafu mstari wake ni huo hapo wa 21. Neno la Mungu linasomeka hivi, Mithali 18:21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao wapendao watakula matunda. Hivyo unapokuwa mgonjwa, mauti au hakutakuwa na mauti, ugonjwa utaua mtu. Moja ya kitu kinaamua ni maneno.
Kama unanielewa sema haleluya.
Na haya maneno uelewe yanatamkwa kwa namna mbili. Moja, mtu mwenyewe mwenye ugonjwa anatamka nini?
Yeye mwenyewe anaweza akaufanya ugonjwa ukawa ugonjwa mauti. Umepata ugonjwa afu imetight, siku zinaendelea kwenda, ugonjwa unakataa kutoka, unaanza kutamka sijui kama nitapona. Wewe mwenyewe unaufanya ugonjwa kuwa ugonjwa wa mauti.
Lakini namba mbili ni watu waliomzunguka huyu mtu, wanakuja wanakuona.
Labda umelala hospitali, labda ndugu yako amelala hospitali na mmefungua mlango, watu wanamiminika kumuona. Kila anayekuja kumuona akitoka anaongea anasema, sijui kama atapona. Kila anayekuja wakiwa pale wanawatia moyo ndugu. Umelala hospitali, mashine zinakusaidia, zinapiga piga kelele, tita tita, zinakusaidia. Na mmefungua mlango, watu wanaingia kuona. Kila anayetoka, wakitoka wanazungumza, wanatamka, wanasema, I say sijui. Yaani sasa haya maneno, maandiko yanasema uzima na viko kwenye uwezo wa, anazungumzia vitu vinatamkwa.
Njia nne zinazosababisha ugonjwa wa mauti. Moja, roho ya kifo nyuma ya ugonjwa. Mbili, waovu kumuondoa mtu Lakini namba tatu, maneno.
kwa kisingizio cha ugonjwa.
Na kwa maneno yanatamkwa kwa namna mbili. Wewe mwenyewe
We mwenyewe.
Kuna wakati mtu mwenyewe anaumwa, kuna wakati anapita.
Kama unanielewa sema haleluya. Alafu yeye mwenyewe anaanza kutamka, bwana sijui Bwana kama nitachomoa hapa. Sijui kama nitapona.
Ikianza hiyo, elewa ugonjwa alionao mtu unafanywa kwa ugonjwa wa kifo. Watu wanaokwenda kumuona wakiwa mbele yako, mbele ya ndugu yako, wanasema ajitie moyo bwana, jitie moyo. Lakini wakitoka hapo kelele kila mahali, wanapigiana na simu, sidhani kama
atapona.
Hawezi kuchomoa, hawezi. Haya maneno. Na ndio maana ukiwa mgonjwa jihadhari kutamka. Ukiwa na ndugu yako mgonjwa, uwe unaomba maneno anayojitamkia yanayotaka kufanya ugonjwa kuwa kifo, uwe unayafuta yale maneno yanayotamkwa na watu.
Alafu utaona mwisho wa siku ndugu yako, haijalishi ilikuwa ripoti gani, ana survive. Kama unanielewa sema Yesu ninakushukuru.
Toa sauti, sema Yesu asante. Asante kwa maarifa haya.
Uelewe Yesu anasema ugonjwa wa mauti
unafanyikaje kwa ugonjwa wa mauti? Namba 3, maneno, na yanatamkwa kwa namna mbili. Namba 4 au njia ya 4 na ya mwisho, mtu mwenyewe, mtu mwenye ugonjwa
kuona atakufa, sio kutamka tena, kuona.
Inawezekana kabisa roho ya kifo haijaenda, inawezekana kabisa waofu hawajaenda, na hakuna mtu tamka, lakini mtu mwenyewe amepita kwa kiwango, ameanza kuona ndani yake, ameanza kuona ya kwamba hii stoki,
anaona ndani yake, anaugeuza ugonjwa kuwa ugonjwa wa kifo chake. Kama kuna mtu ananielewa apunge mkono wake juu. Yaani unapita una ripoti fulani, alafu kuna wakati ukikaa mwenyewe hivi, unaona ndani yako hii mimi naondoka. Yaani unaona kabisa ndani yako, unaona kabisa naondoka. Ukishaona imefika hapo, we mwenyewe unaufanya ugonjwa ulionao kwa ugonjwa wa kifo. Na yoyote anayeumwa, hasa ikianza kupita pita siku za kutosha, wewe unajua moja ya jaribu shetani ni kumsababisha aanze kuona.
wanampelekea
Kwa nini mkienda anawatia tu moyo, unaendeleaje? Salama. Salama.
Lakini anaona nini ndani yake? Kwa sababu kibibilia mambo yanaenda sawa sawa
na mtu anavyoona ndani yake.
Kitabu cha Mithali sura yake ni hapo ya 23, Mithali 23 alafu mstari wake ni wa 7, maana aonavyo mtu ndani yake
itaenda kuwa hivyo.
Sasa kama yeye ana ugonjwa na wakati wa ugonjwa ule anaona anaondoka, manake yeye mwenyewe anaufanya ugonjwa
kuwa ugonjwa wa kifo chake. Kama kuna mtu ananisikiliza apunge mkono wake juu pale alipo.
Anaona nini? Nimekuambia kibibilia, vile unavyoona lazima itokee namna hiyo. Vile unavyoona, maana yake vile unavyowaza. Kwani wewe unawaza nini? Wewe unaona nini? Sawa, unaumwa sawa, imetight sawa, siku zimeanza kuwa nyingi sawa,
lakini pamoja na yote haya wewe unaonaje? Sema Adam, wewe mwenyewe unaanza kuona mimi bwana hii mimi naondoka.
Maadamu unaona unakufa kwa ugonjwa huo, na Biblia inasema aonavyo ndani yake itaenda kuwa, basi utaenda kufa. Maana yake wewe mwenyewe
umeufanya ugonjwa huo kuwa ugonjwa wa kifo chako. Lakini mashujaa, kama unanielewa sema haleluya. Anajikokota kwenye kioo, anajiangalia, anajiona amebaki mifupa, lakini akitulia peke yake anajiona anatembelea saiti yake anayojenga. Punga mkono wako juu, mwambie mashujaa. Yaani yeye ndani yake anaona niko kusimamia project zangu, project zangu zinaenda vizuri. Anakataa kuona, analala. Piga nako bega, mwambie unaona nini wewe, unaona nini?
Hebu simama juu, nenda kwa watu saba. Najua mmoja ndio huyo huyo. Mwambie wewe unaona nini wewe? Nenda kwa watu saba, simama juu. Ana kaugonjwa fulani na hajatuhadisia. Ila akikaa peke yake anajionaona kwamba anaenda.
Piga pega, mwambie unaonaje wewe?
Kama unanielewa sema haleluya.
Leo roho ya nguvu ije ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya nguvu ije ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya nguvu ingia ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Pamoja na ugonjwa,
pamoja unajiangalia afya inazidi kukongoloka, ila wewe ndani yako kataa kuona unaenda.
Kama unanielewa sema haleluya. Huo ugonjwa hautakulaza, lakini wakishakuingiza kwenye mtego unaona unaenda hivi, wewe mwenyewe unaofanya huo ugonjwa kuwa ugonjwa wa mauti yako. Punga mkono kama umeelewa kitu nimekufundisha. Fanya vita ndani yako ukiwa mgonjwa, na vita kubwa. Kataa kuona ugonjwa unakulaza, kataa. Punga mkono wako juu kama tunasikiliza.
Na tukifanikiwa kubadili unavyoona ndani,
na sasa ukajiona unapona na utasonga mbele na mipango. Biblia inasema ndivyo itakavyokuwa. Kwa kama unaona unalala, kwa hakika utalala. Lakini kama unaona ninapona, ni hakika utapona. Kwa sababu Biblia inasema aonavyo ndani yake ndivyo inavyoenda kuwa. Unaona nini? Mashujaa haijalishi imetight mpaka wapi, ukiona hawaondoki, wanakataa kuona wanaondoka. Mwambie ndani yako, kataa kuona unaondoka. Hajui tu nina ripoti gani. Haijalishi ni ripoti gani. Njia nne zitakuondoa, shindana nazo. Na ya nne, kataa. Unadhani watu wanaoaga wapendwa wao, unaona mtu ameumwa afa mje ni waage, huwa wanafanyaje? Hata unaweza ukawaaga, ni hofu zako tu. Ikitight, kataa kuona unakufa. Afu kuna wakati sema kuanzia kesho naanza kuona nakufa. Huo unawaita ndugu zako unawaambia bye bye, mbaki salama. Afu jitahidi kuona unakufa. Baada ya wiki tatu utakufa, utasema aliona, alituaga, alikuwa anatuaga. Ulikuwa unaaga kwa sababu ulikuwa unajiona. Na Biblia inasema aonavyo ndani inaenda kuwa. Na ikitight, ukibanwa na ugonjwa, watakachofanya waovu, mashetani yatahakikisha unaona unaondoka. Unamwona tu mtu anaanza kujisemesha semesha tu, hivi mimi nikifa mtajiweza wenyewe? Kwa nani amekwambia tunajiweza kwa kuwa wewe upo? Tunajiweza kwa kuwa Yesu yupo. Nenda kwa watu sababu, mwambie mimi najiweza kwa kuwa Yesu yupo. Mwambie mimi najiweza kwa kuwa Yesu yupo. Biblia inasema kilichojaa moyo wa mtu ndio anachokiongea. Utamgunduaje mtu ambaye ndani anaanza kuona anakufa? Amekuwa mgonjwa siku zote, sasa anaanza kujisemesha, hivi mimi nikiondoka mtajiweza? Yaani manake ameona mno. Na kibibilia maadamu ameona, maadamu ameona.
Simama juu, sema leo kwa jina la Yesu.
Leo kwa jina la Yesu.
Ninakataa kuona ninakufa.
Ninakataa kuona ninakufa.
Picha yoyote ya kifo changu, kwa sababu ya ugonjwa nilionao, picha hii leo, piga kelele, picha hii leo ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Picha yoyote ya kifo changu, kwa sababu ya ugonjwa nilionao, picha hii leo, picha hii leo ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Picha yoyote ya kifo anayoiona ndugu yangu leo inafutwa kwa damu ya Yesu.
Picha yoyote ya kifo anayoiona ndugu yangu leo inafutwa kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba, haribu hizo picha, maono ya kufa, haribu.
Rekepesa prakonta, picha yote ninaiona ya kifo leo nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu. Picha yote ninaiona ndugu yangu yeyote leo ninaifuta, ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rabashakata, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu.
Omba, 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 futa hizo picha ndani yako.
Rekepesa papa papa rekeposa blakota, nafuta, nafuta picha hizo, nafuta picha hizo kwa damu ya Yesu. Rapa papa rekeza papa, nafuta leo kwa damu ya Yesu. Rabashakata ramamamama rekepesa blakota rapa papa, nafuta leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nafuta picha hizo kwa damu ya Yesu.
Ombea ndugu yako yule, ombea dada yako, ombea ndugu yako. Ana ripoti fulani, anapitia mambo fulani. Hii ndio siku wanatoka kwenye kifo kwa kupigwa kwake Yesu. Sitapona magonjwa tulionayo, ila leo Yesu anatufundisha kwa nini tunaondoka na magonjwa. Njia nne, muombe ndugu yako hizo picha za kufa afuta ndani yake. Omba, omba.
Rekebababababa, rekepesa brakuta, nafuta picha za kifo ndani ya ndugu yangu kwa damu ya Yesu. Tukaribiwa kwa damu ya Yesu. Rabasheketa rekepesa bababa, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta leo.